Salamu kwenu wapendwa mnaotusikia na kutufuata katika kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Bwana atubariki na Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla. Tumekuja na neno hili mbele zenu watakatifu wa Mungu ambao mnaolisikia neno la Mungu na kuweza kumkabidhi Bwana maisha yetu mikononi mwake. Ni kwa upendo mwingi ambao Bwana ametupenda ili aweze kuturekebisha na kutupatia maonyo haya. Bwana asifiwe sana. Bwana amenituma niseme na nyinyi, niseme na ulimwengu wote mzima ya kwamba shetani ameenda mbele za Mungu na kuomba faida ya biashara zake ambazo watu wamezitumia kwa muda mrefu. Bwana kaniambia niseme na watakatifu, niseme na watu wake ambao aliwaumba kwa mfano wake, eti ya kwamba wale wote wanaopenda vipodozi, wale wote wanaovaa mameshe, wale wote wanaovaa mawigi, wanaojirembesha kwa urembo wa kishetani, eti shetani ameenda mbele za Mungu na kumuomba ya kwamba Bwana, tazama, nimeweka biashara zangu kwa ulimwengu. Wamama wamejipamba, wametumia mapambo yangu. Wamama wamevaa mawigi. Watu wengi wametumia biashara za shetani. Nao ni muda sasa mwingi, nao ni mrefu sana. Sasa Bwana, naomba uniruhusu ili nichukue mali zangu. Nikajua kwamba labda tavitwaa vile vitu vyake, lakini hapana. Eti sababu ambayo shetani ameomba faida ya vitu vyake ambavyo ni vinyago amevileta kwa ulimwengu. Bwana kaniambia ya kwamba shetani ameomba faida ya biashara zake, mapambo ya kila namna na zaidi meshe au perike na plante na vingine vipodozi na mapambo yote ya kila namna. Nayo faida ambayo shetani ameiomba mbele za Mungu kwamba ni vifo, ni mauti na kuangamiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilisikia neno hili linanitetemesha. Nilisikia neno hili linanihofisha. Nimesikia neno hili limenipa uchungu. Ndiyo maana nimekuja kwenu wapendwa. Uchungu wangu hautasaidia, lakini kitakachosaidia ni mtu binafsi kuchukua uamuzi wa kuacha ili Bwana muokoe. Tumeambiwa vifo vya Wakristo, lakini hivi vifo ambavyo nimeviambiwa sio vya Wakristo, sio ziki, hapana. Inatofautiana na nyakati za ziki kwa kanisa. Hivi ni vifo ambavyo shetani anaomba benefisi, faida kwa hawa wote ambao wanaotumia vitu vyake au bidhaa zake. Ndiyo shetani ameenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, ona, wanavitumia vitu vyangu kwa muda mwingi, na mimi sasa ninataka ili naomba uniruhusu nikamate faida yangu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuchuuza asivune faida. Shetani ameenda mbele za Mungu, sio kuakize tena, hapana, sio kushtaki tena, hapana. Anaomba kwamba Mungu amruhusu ili kwamba ajipatie faida za hawa watu ambao wametumia mambo yake ambazo ni perike na mameshe na vipodozi mbalimbali. Shetani ameomba watu hawa ili kwamba awavune apate faida yake, kwa sababu alileta biashara vyake ulimwenguni ili naye aweze kubenefisie watu ambao watajishirikisha kwa mambo yake. Sasa Bwana ameniambia ya kwamba amepisha mguu, amesema shetani, Nenda ukachukue vyako. Bwana Yesu atusamehe. Bwana Yesu atusaidie. Mungu wangu atuhurumie. Naliombea kanisa kuhurumiwa. Naombea watakatifu rehema. Bwana, tupe moyo wa kubadilika, tupe moyo wa kukusikia na kuchukua uamuzi wa kuacha kikamilifu. Amen. Ndipo Bwana kaniambia ya kwamba shetani alishtaki muda mwingi na kuonyesha Mungu, tazama watu wako wanatumia mambo zangu. Sasa huu muda shetani ameenda kusema kwamba Bwana ampatie nafasi ili aweze kuvuna sehemu, avune watu ambao wamekubaliana naye kutumia vitu vyake. Ndiyo faida ambayo shetani ameomba mbele ya Mungu, mwana wa Mungu, eti kutakuwa vifo vya ajabu, vifo vingi vya ghafla ghafla tu, vya ghafla ghafla tu. Hata kama utakufa hauvai meshe, lakini kama uko na ile meshe ndani ya nyumba yako au plante perike, ninakuhakikishia ukifa utalipa gharama ya hizo vitu ambavyo vya shetani unachunga ndani ya nyumba yako. Bwana kaniambia kuna wale wengine ambao hawavivai, lakini ndani ya mioyo yao wanavitamani sana. Ukijua kwamba kutamani ni dhambi, wale ambao wanavitamani wanakosa nafasi ya kuvivaa wala ya kuvifanya kwa sababu wameogopa wazazi wao, kwa sababu wameogopa ndugu zao wala marafiki, kwa sababu wameogopa wachungaji wa kanisani mwao, kwa sababu wameogopa sheria ya dini yao. Lakini take ana ile roho ya kuvipenda. Wewe na wewe utahukumiwa kwa sababu amuonaye mwanamke na kumtamani hajafanya tendo la ndoa naye, lakini kwa sababu ameviona kavitamani, eti huyu amekwisha kuzini. Na wewe ambayo unaviona na kuvitamani moyoni mwako umekwisha kuvivaa, umekwisha kulaumiwa na wewe katika ile hathara. Bwana tusaidie sana. Nakuja kusema na wewe mtu wa Mungu, kwa rehema za Mungu, kwa upendo wa Kristo, rekebisha mambo yako kabla haujakutwa na mauti. Eti vifo hivi Bwana amevipisha kwa sababu alikuja kutazama idadi ya watu wanaovitumia hivi vimapambo vya shetani, kucha bandia, rangi mdomoni, meshe, mahereni na vitu vinginevyo ambavyo Bwana havitaki. Bwana akaona hakika shetani amesema mambo ambayo ameshayafanyia kazi yake na kuifaidika. Sasa shetani anakuja kuomba faida ya kazi yake. Haombi kwamba uokolewe, anaomba akuangamize ili uende naye jehanamu, ili uende naye katika mauti. Sijui sasa ukiamua itakuwa ni faida yako, usipoamua itakuwa ni hasara kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo Bwana kaniambia ya kwamba watu wamekuwa werevu sana. Je, hili ni swali. Je, mtu akilima au akichuuza ile ambayo amelima wala kufaidika, atakosa kujua mahali ataweka mfuko gani ambao au fasi gani ataweka ile faida yake? Eti mbona watu mmekuwa werevu sana na wajanja, mnamketisha Mungu nafasi hii, mnamwambia Mungu kaa kimya tuanze kukufundisha. Eti kwa nini mnataka kufanyia Mungu namna hiyo? Eti Mungu mahali pema peponi. Je, neno la Mungu alisemi kwamba akipandacho mtu ndicho atakachokivuna? Hilo ni neno la Mungu. Sasa kwa nini wanadamu mnamketisha Mungu hapo na kuanza kumfundisha vitu vya kufanya kana kwamba yeye hajui kitu cha kufanya? Ninyi ndiyo mna akili kumzidi Mungu muumbaji.
Kumwambia kwamba ufanye hivi, huyu mtu ambaye amekufa uilaze roho yake mahali peponi. Eti Bwana usimubebe mahali alitumikia, asivune kile alichokipanda, bali sisi tunakuongoza Mungu, huyu mtu avune kenye hakupanda. Ndiyo maana mnasema Mungu uilaze roho yake mahali peponi, lakini wewe ukivuna wala ukifaidika, hakuna mtu anaweza kukuambia seme uende uweke hii mavuno yako kwa chumba fulani. Mwacheni Mungu aweke mahali yule mtu ametumikia, kwa sababu kazi za mtu zitamfuata nyuma, matendo yake yatamfuata nyuma. Eti msimwambie Mungu kana kwamba hajui mahali pa kuweka, na kumfunza Mungu kwamba Mungu akubaliane na masemi yenu kwamba Bwana ametoa, ndiyo ametoa, sio yeye ametoa katika hii hali ambayo ameniambia niseme na watu wake. Sio yeye atakuwa amevuna. Alitoa watu wakazaliwa ulimwenguni, lakini shetani naye kuna mahali anavuna, kwa sababu hivi vifo ambavyo nimeambiwa kwa hao wanaotumia mali za shetani, sio Mungu amevuna, lakini wameombwa na mwenye vitu vyake, na yeye Mungu amepisha kabisa. Amesema mimi sikamati vitu ambavyo visivyo vyangu, chukua, chukua, hayo ni mali yako. Maana waliamua wao wenyewe kwa akili zao timamu kuchukua vitu vyako. Kumbe usije ukasema kwa mazishi kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa. Ni shetani atakuwa ametoa. Sasa mpendwa unayenisikia, kweli watakapokuweka mapamba kwenye mapua, hicho kitu kitakusaidia? Utasema mbele ya kukata roho kwamba leteni vipodozi vyangu ili waone jinsi maiti yangu itakavyopendeza. Bwana Yesu atusaidie jamani, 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 moyo unauma. Mwana wa Mungu, kata shauri pangali mapema kabla hujakutwa na mauti. Chukua uamuzi mzuri kabla mauti hayajakupata. Yesu akusaidie ili ukate kamba za shetani zinazokufunga kwa ajili ya vipodozi, ili usije ukawaacha watoto, ili usije kuwaacha wandugu, ili usije ukaangamia kwenye maisha ya hukumu ya milele. Utaenda wewe mwenyewe, hata kama mlizaliwa mapasa. Siku ambayo utatakiwa kwamba uondoke mwenyewe, mlizaliwa siku moja, wewe utatwaliwa, utaenda, mwenzako atabakia. Acha kuyumbishwa na vitu vya dunia, acha kudanganywa na urembo wa uongo wa unafiki wa shetani, kwa sababu huu mwili hautarithi. Hii ni udongo, utarudi udongoni. Ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba mwili ulitoka kwenye udongo na utarudi tena kwa udongo. Lakini taka sana kumtunza na kumlinda mtu wa ndani ambaye ataelekea, ikiwa kama ulimuandalia nafasi nzuri, ataenda katika uzima wa milele. Ikiwa kama hukumuandalia nafasi nzuri, ataelekea jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili tushike uamuzi wa kuachana na vinyago vya shetani. Eti hapana kumwambia Mungu ya kwamba ametoa na ametwaa, na kumfunza kwamba aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Mungu anajua mahali ataiweka. Kazi yake itamshuhudia mahali atakwenda. Jamani, huu ujumbe nausema, nasikia moyo wangu naumia, moyo wangu nashuka kabisa, nauma. Lakini Bwana Yesu atusaidie. Ukisikia message hii, ambia ndugu yako kwa kuiokoa nafsi ya ndugu yako. Ambia mwenzako, achana na mambo kama na haya.
ili asikuangamize, kwa kuwa utakuwa uko naokoa nafsi yake na nafsi yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma katika neno la Mungu ambalo linatuambia, linafuatana hii neno ambayo nimekwisha kuzungumuza ya hawa wapendwa wanaojiremba na kusuka mameshe na kusuka na kuvaa maperike na mambo kadha wa kadha kama na hayo. Jua kwamba shetani muda huu amekwisha kukuomba kwa sababu unavyo biashara vyake, naye anatafuta faida ya kuangamiza nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Mithali sura yake 14 mstari wake wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana tusaidie sana. Iko njia ambayo unaiona kwa hivyo vipodozi vyako, kwa hizo bidhaa za shetani ambazo unaandamana nazo, yani unasumbuka sana na hiki kitu ambacho ni mwili ambao hautarithi uzima wa milele. Acha kusumbuka na huu mwili ambao hautarithi katika ufalme wa Mungu. Neno la Mungu limetufunza ya kwamba unaviona hivi vipodozi kwa macho yako, kwamba ni njia nzuri umeamua kuifuata, kwamba ni vitu vizuri ambavyo umeviamua kuvifanya, kwamba ni urembo mzuri ambao umeamua kufuata, lakini huku uko naangamiza nafsi yako. Kwa njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, hakuna shida, lakini mwisho wa ile njia inakupeleka kwenye uangamivu. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili tusiangamize roho zetu kwa sababu ya mambo ambayo tunayaona kama ni mazuri, lakini mwisho wake yanaleta hasara. Tusome mstari wa 16. Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai. Eti mwenye hekima anaweza kusikia mahusia ya Mungu haya, akiyasikia atahofu moyoni, ataogopa, na huku kuogopa kutamfanya kufanyaje? Kujitenga na huu uovu ambao ni vipodozi vya shetani. Huyu atakuwa ni mwenye hekima ambaye atajitenga na hivi vipodozi vya shetani ambavyo Bwana ametuonya kwa hivyo kwa siku ya leo kwamba tuviache, kwa sababu mauti sasa ameyapisha, ameyapatia mlango, amemwambia shetani, nenda ukamate vitu vyako. Lakini aliye na hekima, aliye na akili, akisikia maneno haya ataviacha, kwa sababu atakuwa ameogopa na kuhofia nafsi yake siangamie, atajitenga na mambo kama haya. Ila mpumbavu yeye atakuwa na ufedhuli, atakuwa na kujidai, atajitumainia kwamba nikiona siku inakaribia nitaviondoa, nikiona dalili kama vile za kifo nitavikiri na kuvitubu. Acha kufanya, huo ni ufedhuli, huo ni ujinga, huo ni upuuzi, tena mbaya sana wa kuangamiza nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie sana ili tuogope neno hili hakika, mpendo, ili tujitenge na huu uovu, tusijitumainia aseme tutafanya hivi. Hakuna werevu ambao mtu anaweza kufanya mbele ya Mungu. Hakuna ujanja, kwa sababu Mungu akisema tu kapumzi kako na kafiona kwa sekunde moja, baba yako, mama yako, ndugu yako, rafiki yako, nini, hawezi kukataa, wala wewe mwenyewe unayebeba pumzi hauwezi kataa, kwa sababu pumzi yako imeshikiliwa kwa mkono wa Mungu. Yeye ni mfinyanzi wetu, Mungu. Sasa wewe ambaye umefinyangwa kwa mkono wa Mungu, unaona kuko tumaini lenyewe unatumainia kwamba utaweza kumwambia Mungu na kumshawishi shawishi ili aweze kukusikia kwa mambo ya upotovu ambayo nauendea. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wake wa 11 hadi 12. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Bwana tusaidie sana na Bwana tuhurumie. Wewe mwenye kubisha, wewe mwenye kufanya ubishi, Biblia inakuruhusu zidi kufanya ubishi. Wewe mwenye kufunga roho kwamba siwezi kuacha urembo huu, zidi, kwa sababu Mungu amekupatia akili ya kujua mema na mabaya. Chagua. Iko njia inayoonekana vizuri mbele zako, lakini nakusukumia motoni. Bwana amekupatia choice, shwani yako, lakini anakuonya ili usije ukapata neno la kulaumu wakati wa hukumu, kwamba Bwana, sikujua, ningejua. Usimlaumu mtu yeyote. Na huku mesaje hii imekwisha kukufikia. Mimi nimenawa jambo hili Bwana, usije ukaniuliza damu za hawa wapendwa, damu za watu wako ambao wako wanasikia mesaje yako hii ambayo umenipatia kwamba nitoe mbele yao, na nawa damu zao zisije zikaulizwa kwangu, ya kwamba mwenye kudhulumu azidi kufanya dhuluma, na mwenye kujitakasa azidi kuwa mtakatifu. Neno ambalo nimelihofia sana katika mstari huu wa 12 linasema eti tazama Yesu Bwana anakuja upesi ili kufanyaje? Kuwachungulia tena, kuwaonya? Hapana, kumulipa kila mtu sawasawa na kazi yake, sawasawa na tabia zake, sawasawa na lile lenye lilisikia kalipuuza, kalidharau. Atakupatia sawasawa na gesi ulienenda, sawasawa na gesi ulitumika, sawasawa na gesi ulipuuzia na kushutumu kwamba watu hawa nao wanatuudhi, kwamba sasa tangu walianza kuyasema yako wapi sasa? Utajionea yako wewe mwenyewe. Lakini sikutakia kukute, nakutakia kwa jina la Yesu uokoke. Ukisikia sauti hii usifanye ubishi, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Unaweza kukutwa na mauti bila kujiandaa, lakini huu muda utakaposikia ujumbe huu, ukichukua uamuzi wa kuviacha na kuvitupa na kumuomba Mungu rehema na kujitakasa roho yako na ubongo wako, fahamu na fikra zako, kuziondoa kwa kuelekea hivyo vitu vya vinyago vya shetani, Bwana atakusamehe. Vifo vitakuja, vitawapata wengine, wewe utaokolewa na kuhakikishia, kwa sababu Bwana amesema yeyote atakaye lisikia neno lake na kumgeukia na kumjia atamrehemu. Washupavu kwa heri, wapuuzi na wabishi kwa heri. Waebrania sura 9 mstari wake wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. RIP. Eti kurest in peace. Kuko watu watasema eti amelazwa mahali peponi. Umejuaje? Umeona? Rest in peace. Kumbe mwenzake mahali alipo ameresti kwenye tanuru, kwenye mateso ya ajabu, Akitamani kwamba wanaweza kumunusuru na kumpatia angalau minite 2 wala minite 1, aje awaambie wenzake ambao walikuwa wakibishia sana kwa ajili ya mambo ya mapambo, awaambie jamani, kule kuna tisha. Atatamani huo muda, lakini hataupata, kwa sababu Mungu amesema kufa kwa mwanadamu kumewekewa limoja tu, limoja. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, baada yake ni hukumu. Bwana tusaidie ili kwamba tutakapokutwa na haya mauti ambayo Bwana amepatia mlango na njia kubwa, ameipatia njia kwamba ingia ukafuye, usakaje kile kilicho chako ukiondoe. Bwana tusaidie sana, ili usije ukafika mahali pa mateso ukakumbuka neno hili ambalo unapuuzia na kuliona kama vile ni ulaghai tu, ni ujinga tu wa watu hawa, ni kutokuelewa elewa tu vizuri kwa haya mambo. Lakini tunasema mambo ambayo tuna uhakika nayo. Tuna uhakika na haya mambo ambayo tunayasema, kwa sababu hatujayatunga wenyewe. Lakini Bwana anataka kuyaokoa maisha yako mpendwa, na kusihi kwa huruma za Mungu, tengeneza maisha yako, omba Mungu msamaha, ondoa vinyago vya shetani ili usikutwe na mauti. Utakapokuwa kwenye mauti utanipatia rezo. Maana utalikumbuka neno hili. Utalikumbuka neno hili na maneno yote uliyosikia Bwana akiwatuma watu wake ulimwenguni kote mzima, utayakumbuka, utanipatia rezo na utakuwa umekwisha kuchelewa. Utasema kumbe yale maneno mwanamke yule alionyeshwa, kumbe alikuwa yuko ananena mambo ya kweli. Lakini hivi ungali na afya, uko naona kama vile ni upuuzi, ni ujinga, ni uongo, lakini sio uongo. Kuliko ni kuja kushuhudia uongo, afadhali nikakaa kimya, afadhali yakasaulika ndani ya kichwa changu. Lakini ninakutakia sana sana kwa huruma za Mungu, wala sio kwa ukaidi, wala sio kwa kukubembeleza, wala sio kwa kukushawishi, bali kwa huruma za Mungu. Sikia ujumbe huu, ukamate uamuzi wa kuachana na hivyo vinyago vya shetani na kumuomba Mungu huruma, ili kwamba aepushe hivi vifo. Sio vifo vya Wakristo, sio vifo ambavyo ni vya ziki, ni vifo ambavyo vimeombwa na shetani mwenyewe kwa sababu ya bidhaa zake, ambavyo ni biashara vyake, walimwengu wanavitumia, naye ameomba faida yake. Bwana tusaidie na Bwana tutie nguvu ili tuchukue uamuzi mzuri wa kuweza kujirekebisha. Shalom, shalom.